Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na utamtea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mamake Kanumba pamoja na Mfalme Zumaridi. Mdada huyu ambaye ametoka gerezani hivi karibuni baada ya kuwa amekaa karibia ni mwaka mmoja na sehemu akiwa huko gerezani Mwanza. Lakini sasa amerudi na hataki kupoa. Amerudi na hataki kupoa kabisa. Dada huyu bana, baada kutoka ambaye anajulikana kama vile Mfalme Zumaridi, baada kuwa ametoka gerezani, nadhani mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa waumini wake, waliweza kusherehekea kweli kweli na wakafanya bonge la party. Sasa Jumapili ambayo ilikuwa ni majuzi, kuna video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwamba yeye anaenda kufanya tukio kubwa sana, anaenda kufanya tukio kubwa ambalo atashangaza ulimwengu na Watanzania wote watashangaa. Tukio lenyewe analosema mwanadada au mwanamama Zumaridi, kwa sababu namuita mwanadada au mwanamama kwa sababu kuna wengine ambao wanamuita mama kulingana na umri wake, lakini mimi kwangu huyu ni dada tu kwa sababu sidhani kama anaweza akanizaa kwa umri wangu nionao, atakuwa tu ni dada yangu huyu. Sasa Zumaridi yeye anasema kwamba anaenda kumfufua marehemu Kanumba. Anaenda kufanya miujiza ya kumfufua marehemu Kanumba. Na hii si mara ya kwanza kwa sababu hata pia mamake na Kanumba alishawahi kwenda Mwanza kwa Mfalme Zumaridi kwa ajili ya swala kama hilo hilo. Zumaridi anakuambia kwamba yeye aliitwa, mama Kanumba aliitwa na Kanumba, ikabidi amtafute mamake na Kanumba, akawa ameenda pale kwenye kanisa Mwanza, akataka kufanya maombi maalum kwa ajili ya kumrudisha Kanumba. Lakini sasa mamake na Kanumba bana, baada ya kuona hiyo video inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ameweza kulalamika sana, ameumia sana, na akaomba watu mashabiki ambao ni mashabiki wa Kanumba, serikali ya Jamhuri ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan waweze kumsaidia huyu mwanamke asiendelee kumuongelea mwanae, mwanae apumzike kwa amani, kwa sababu ni muda mrefu sana anajaribu kumuongelea Kanumba, amwache mtoto wake apumzike kwa amani. Mamake Kanumba amelalamika sana na anasema kwamba jamani, na huyu mtu basi kama mnaweza kumzuia aache kumzungumzia mwanangu, basi fanyeni hivyo. Mpaka naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kumsaidia huyu mama aache kumuongelea. Yaani ametoka gerezani lakini bado haachi. Mamake Kanumba anaendelea kuongeza na kusema kwamba yeye huyu kwa nini asifufue ndugu zake? Kama kweli anaweza kufufua, kama anaweza kumfufua Kanumba, kwa nini asifufue ndugu zake ambao washafariki? Na anasema kwamba anavyoelewa kwanza yeye ni kama vile hata babake mzazi na Zumaridi alishafariki. Kwa nini asimfufue huyo babake mzazi, babake na Zumaridi? Na kwa nini anang'ang'ana tu kumfufua Kanumba? Anatafuta nini jamani? Amwache mwanangu apumzike kwa amani. Lakini Zumaridi nakwambia hicho ndio kitu ambacho anaenda kukifanya. Na hapa Zumaridi alifanya hivyo, aliongeza kauli ni baada tu, inasemekana baada ya kuwa amemponya mwanamke ambaye alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu, ameweza kumponya akawa ameanza kuona tena. Kwa hiyo tena akabidi awaambie waumini wake kwamba sasa kinachofuata ni muujiza mkubwa wa kumfufua Kanumba na kurudi tena uraiani. Hicho ndio kitu ambacho kinafuata. Anaenda kumfufua Kanumba na kumrudisha tena uraiani kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa hizo video kiukweli watu wamezunganisha video ya mamake Kanumba na video ya Zumaridi, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Wanasema from America, sijui Kiswahili lakini ila huyu Zuma angekwenda ndani tena, maana anaona akili imekuwa kama kama serikali isipochukua hatua kwa haya makanisa ya vilinge, nchi itakuwa na mazombi wengi sana. Mwigeni Kagame, hali inatisha upande huu jamani. Kila siku huyu anakuja na hiki, kesho anakuja mwingine tena. Watakuja mwisho wa siku watuharibie nchi yetu, tuonekane ni watu wa ajabu kweli kweli. Wasema Kagame kwani kachukua watu wa gani jamani? Naombeni mnisaidie. Tatizo la Watanzania kuna ukisema umuige Kagame uyachome rais alivyo Muislamu, basi upande wa pili watasema rais haitaki dini yetu. Wanasema kwamba shida inakuja, rais hawezi kutoa tamko, anaona atagawa watu kwenye uongozi wake. Kwa hiyo ndio maana anaamua tu kukaa kimya, lakini kiukweli tunakuelekea tunaelekea kubaya sana. Makanisa yamekuwa ni vitu vya ajabu kweli kweli, hawana msimamo ya kueleweka, wanaongea tu, kila mtu anaongea la kwake.
Sasa Zumari ana mambo kweli kweli huyu. Matukio yake ni kama Harmonize tu. Yaani hapoi wala haboi, kila siku anakuja na kitu kingine. Zumaridi tumesha kuchoka wewe. Fanya vitu ambavyo Nasema alitaka kusema akamfufue nani vile. Unasema kwamba ndio maana uraia wa nje nimekataa. Bongo raha sana, amsha amsha milembe. Kikweli mambo ni moto kweli kweli. Zumaridi anazidi kukiwasha kila siku. Zumaridi ni sikio la kufa, yani huyu hapa hawezi kusikia. Ametoka gerezani tu lakini bado anaendelea na mbwembwe kama kawaida. Wanasema kwamba anampenda sana, anapenda sana kufanya pambe kwa muda mfupi. Da Zumaridi mimi namuelewa sana kikweli, ni moto wa kuotea mbali, hakuna wa kumfikia. Miaka nenda rudi, Tanzania tumepata mkombozi. Wanasema kwamba mama angalia ibada zako za hapo awali na imani za roho. Steve Kanumba, Steve Kanumba, Steve Kanumba nimetaja mara tatu. Basi asante. Hata mimi nataka kuona miujiza hiyo jamani. Kama unamrudisha Kanumba wetu, basi fanya hivyo mrudishe. Mimi napenda sana kiukweli arudi Kanumba wangu, nilimpenda sana na movie zake nilikuwa nazifuatilia sana. Nampenda sana. Wewe unasema kwamba wewe unasemaje? Wewe unasema kwamba jela ni kuzuri jamani. Zumaridi kaisha kumisi, anatengeneza tukio ili arudi tena gerezani. Yaani huyu mwanamke kwa kweli ni hatari. Unasema kwamba waumini sasa jamani, lakini anaweza akamfufua kweli bwana, maana tuliambiwa nyakati za mwisho mambo ya ajabu yataonekana tena ambayo watu wamkutegemea. Inawezekana kweli akawa na uwezo wa kumfufua, maana kabla hajashuka Masihi Dajjal, basi ndo zimeanza shari zake hivi. Mwaka 2007 kama sikosei nilimuona Yesu fizikali. Unasema kwamba yani vile unavyoiona simu yako ikiwa haina bando, hivyo hivyo ndo demu anavyokuona mwanaume ukiwa hauna hela. Unasema Zumaridi kawa mweupe tena bana, karudi na kasi mpya. Naona waumini watakubali show show juu ya show. Unasema kwamba huyu ana matatizo, hajakuta saa godi. Unasema kwamba kwani huyu Zuma si alikuwa gerezani? Kama mfufuaji si angemfufua babu yake uko jamani, watu wana mambo ya ajabu kweli kweli. Kama kweli yeye ni mfufuaji arudishe ndugu zake na sio kurudisha watu ambao ni maarufu tu. Tafuta mtu ambao watu wengine ambao si maarufu wafufue, sio unang'ang'ana tu na Kanumba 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 kila siku. Hatutaki, tunataka ufufue watu wengine tena. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini kupita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa info nyingi zaidi. See you once you see me again.